Hivi ni wajibu wa kuendesha chama. Kwa hiyo ni lazima uwe na utashi wa kujitolea, na utashi huo mara nyingi, sio mara nyingine, unagusa mifuko yako. Ukiangalia wanaonijua nilivyoanza chama hiki, hii kusema kweli mambo yalikuwa mazuri. Hata magari nilikuwa natembelea magari matatu, na la kwanza katikati. Miaka hii imepita, gari moja na lingine mara nyingine halina tairi sawa sawa. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wanaotegemea kwamba wamechagua mwenyekiti aliyejaa mapesa kibao, nataka kuambia hapa hapa mifuko imeshatoboka, hakuna. Na labda sijui kama ningewaambia hivi mapema ili msije mkasema ndio, lakini sasa nimeshasema ndio, kwa hiyo sasa ni mwenyekiti.
Tarajio yetu kama wajumbe ni kufika mbali, kukifufua chama chetu ambacho yeye mwenyewe ni vizuri kwamba amejua kwamba kilikuwa kinaongelewa kwamba kimekufa, ila ametuambia kwamba kipo na nguvu bado anazo za kutufikisha mbali zaidi. Hilo ndo kubwa. Kupitia neno hilo limetupa imani sisi kumpa nafasi tena ili atufikishe pale ambapo sisi tumepanga.
Tunapenda kumrudisha John Mwamusi Cheyo kwa sababu ni kiongozi mahiri, ni kiongozi msikifu na anapenda haki kwa watu wote. Hachagui mkoa, hachagui mkoa wote yeye. Yeye ni mwenyekiti wa watu wote, na vile vile hata kwenye vyama vya upinzani vingine yuko vizuri, anashirikiana nao mpaka CCM anashirikiana nao. Na sisi tunampenda katibu wetu kwa sababu yeye sera zake si za ugomvi, sera zake za kutaka haki